Welcome to my YouTube channel once again. I think mumesikia sikia story ya huyu msichana.
Sina pesa, sina chochote. Nimekuja huku embassy jana, nimekuja hili ni siku ya tatu. Nilikuja mara ya kwanza wakaniambia nimechelewa. Nikakuja jana wakaniambia wananishughulikia nirudi Sakani. Nikaenda nikarudi Sakani, nimeambiwa nichukue vitu zangu niende nikakae embassy. Sasa niko na siku ya pili sijalala.
Yes, I think kila mmoja amesikia. Sasa nataka niwaelezee ni kwa nini akifika embassy anatumwa Sakani, akifika Sakani anatumwa embassy. Okay, huyu dem ukimwangalia vizuri picha zake nimeziweka hapo. Ni yeye yule alikuwa na record yule demu mwenye alikuwa amepigwa haongei. Huyo demu ni huyo alikuwa amemrekodi. Ukimwangalia mavazi yake, acha tu tuseme ukweli, ni muuzaji wa nyanya. Sasa kitu inafanya yeye anafika deportation, anafukuzwa, anaambiwa enda embassy, anaenda embassy, anaambiwa rudi deportation. Sababu yake ni hii: walikosana na wenzake wa kuuza nyanya. Kukosana na wenzake wa kuuza nyanya, akawaletea mapolisi. Kuwaletea mapolisi, wengine wakapebwa, wengine kupebwa, wengine wakamchukua sababu wamejua ni yeye, wakamtandika. Kumtandika hapo mahali unaona anasema ametandikwa na polisi, hajatandikwa na polisi, alitandikwa na wenzake wauzaji wa nyanya. Kumaliza kutandikwa, alirudi akaharibu vitu za Mwarabu mahali wamerent. Akaenda mahali wenzake wamerent akapasua vioo. Mtaona video nimepini hapo vile amefanya. Akaharibu vioo, akafanya nini, wale wakaita mapolisi. Mtaona vile wamembeba juujuu, wanampeleka polisi. Hapo ndiye alitandikwa. Hakutandikwa na mapolisi. Underline the word, hakuna polisi amemtandika. Ametandikwa na wauzaji nyanya wenzake. Story nimeitoa wapi? Kwa wauzaji nyanya wenzake. Mwenye nachuana na yeye ndio nimemuuliza, rada huyu ni fulani fulani. Ndio nikapewa hiyo story, na mimi ukinipea story unanipa mpaka evidence. Sasa iko hivi. Kwa wale wenye mnajiuliza sasa embassy imeanza, sasa tumeanza kutandikwa Sakani, ukienda Sakani unatandikwa, ukikimbilia polisi unatandikwa, unatandikwa according na makosa yako. Huwezi amka uanze kutandikwa kule. Kitu kingine, kama wewe ni kemboi, kindly stick kwa kosa moja ya kutoroka kwa boss. Usikutwe kwa malaya, usikutwe kwa kuuza hizi madawa za kulevya, za kutoa mamimba. Yaani usipatwe na mistake nyingine. Alafu hivyo mnasikia anasema anazunguka, anaenda embassy, anarudishwa deportation. Anarudi deportation, anaambiwa aenda embassy. Amerudi deportation, wamemwambia chukua mabagi zako nenda ukaishi embassy. Huyu hatawahi toka hapa. Huyu hatawahi toka Saudia. Usiwahi jaribu kuharibu kitu ya Mwarabu. Usiwahi jaribu kuharibu kitu ya Mwarabu. Mtaona vile ameharibu hapo vioo. Mtaona venye amefanya. Kenyans. Na baada anachukua tu video vizuri akipweka. Acha nikwambie, ukitishia mwenzako usaidizi, make sure wewe ni msafi. Ndio usije ukamletea mwenzako madhara baadaye. Kwa sasa tuseme like ule msichana mwenye alikuwa ametandikwa, pole kwake. Tuseme like bosi wake akasema huyu ndiye alifanya atandikwe. Mnafikiria mnajitoa hapo? Hamwezi jitoa. Waarabu ni wale wale. Anaweza akatuwekelea tu. Ule bosi akijua story ya huyu msichana mwenye anarekodi huyu.
Going on? Guys, what is going on? Just see what is going on with the lady, a girl. See what she did. Do you think we will stay here?
He want a clear water.
Nteeka video nga bamukwata.
Bagenda mufumbira.
Twetaaga
Obusimu gasiya. Mujja kumpaako.
Bagenda mutuuza mu kano.
Bagenda mutuuzamu eyo ekyuse.
Mm. Emabega bagenda.
Mu boot.
Mu boot emabega era we bakuteeka.
Ah, sitya nsembedde nnyo.
Sitya.
Jeni ali mu kukwata bulungi.
Yeeyita ki?
Bebamu.
Naye kirina amaanyi kati bagambye katugende tukireetere ab'amaanyi.
Yes.
Eh.
Mukama kwata kwata zoominga zoominga tukirabe.
Yes, good job.
1, 2, 3 munda naye kijja.
Sitya, I will send to you.
Mukisindiseyo na busindisi.
Kale singa Uganda singa amasimu 108.
Yes. Amina. Amina.
Amen.
Ah, olinga ogamba oli yasindika.
Bamututte, bamututte, bamutadde mu mmotoka.
Ah.
Ah,
Ah.
Kalas, alhamdulillah.
basoose olubuukamu katono.
Kye mbadde njagala.
Ah. Beebuuzizza nako.
Aba kino kinene kirabye.
Kali mukola Steve.
And
Kinene kiri so
Baseekawo n'okusekawo nako.
welcome.
Salongo Jabani bw'olekera awo.
welcomed.
Newendeka, eh?
Kiri so welcome.